Baada ya likizo ndefu kwa wanafunzi kufuatia janga la korona, hatimaye malango ya shule yalifunguliwa. Lakini licha ya kwamba ilionekana kama afueni kwa wanafunzi na wazazi, utata sasa ni namna wanafunzi hawa walio na kiu cha masomo watakavyoweza kusalia shuleni kwa amani bila kutumwa nyumbani mara kwa mara na wasimamizi wa shule. Hawa kwa mfano ni wanafunzi wa shule ya Kamandura iliyoko Limuru, kaunti ya Kiambu. Walitumwa nyumbani na mwalimu mkuu kwa kukosa kukamilisha malipo yaliyodaiwa kuwa ni ya mtihani.
Tumefukuzwa kwa sababu ya pesa za mtihani 370 na hakuna kitu kingine.
Toka standard 1 mpaka 3 ni 270. Haya, kutoka 4 mpaka 8 ni 370.
Wazazi hawa wanasema hawakutarajia usimamizi wa shule hiyo ungechukua hatua hiyo, ikizingatiwa kwamba serikali imesisitiza wanafunzi wawe darasani baada ya kusalia nyumbani kwa muda mrefu. Hali hii sasa ikiwa ni balaa kwao.
Na nimerudi kuongea na mwalimu nijue kama ananikubali asome.
Haya yanajiri huku wazazi wengi wakionekana kulemewa na mzigo wa karo na kuitaka serikali kuingilia kati.
Wanaandika yes na no kwa sababu watu ni wengi na yani watoto ni wengi na pesa haiwezi tosha kila mtu. Sasa hapo ndio ukibahatika upate yes, wewe umepata.
Margaret Njoroge akiwa ni miongoni mwa wazazi kaunti ya Uasin Gishu wanaokumbwa na changamoto ya kupata karo ya wanawe.
Nasomesha wajukuu, watoto yangu vile uchumi iliendelea, kila mtu akaenda kivyake ajitafutie. Na sasa yenye anatafuta labda yeye mwenyewe ni ya kukula, na niambia mama, mimi napata tu ya tumbo yangu, wewe shughulika na hiyo watoto.
Viongozi mbalimbali akiwepo Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha wameendelea kusisitiza umuhimu wa mazungumzo baina ya wazazi na walimu ili kuzuia wanafunzi kuathirika kimasomo. Nixon Kisaka, K24, saa moja.